Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
E bwana, mi design kama right now unazidi pia kujienjoy na yale mengi ambayo unaozidi pia kujienjoy nayo kupitia News TV. Lakini all in all, najua tu ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanayozidi kutrend katika tasnia nzima ya hapa hivi ya infotainment. Lakini pia all in all, ukiwa ni mmoja kati ya shabiki wa karibu sana, mimi nikwambie tu ya kwamba una haki ya msingi kuendelea kuweza kujienjoy na yale yote ambayo pia yanayozidi kutrend. Ili uweze kuwa ni wa kwanza, basi inakubidi uweze kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako hiyo button ambayo ni nyekundu imeandikwa subscribe inahusika sana. Unaibonyeza mara moja, mwisho siku itakupa kengele. Kengele ukiigusa tena, basi mubashara kabisa unakuwa tayari umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja pekee kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo design kama yanazidi kuhappen katika tasnia nzima ya hapa hivi ya infotainment. Design kama yako mambo mengi sana ambayo pia yanatokea, na sisi kama sisi inabidi tuweze kukuletea, na mwisho wa siku pia uendelee kuenjoy nayo kupitia hapa hapa ndani. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila sana kama si nitaweza kutoa shout zangu za nguvu sana kwa wale wengi ambao pia endelea kuwa na sisi day after day na kuweza pia kudrop comment zenu hapo chini, kwa sababu nyie ni wanangu wa faida sana. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako Oman 11 Oman. Mwisho wa siku wewe ni mtu pekee ambaye mara nyingi nikiposti habari wewe ndio mtu wa kwanza mara nyingi kuweza kutupia comment, kuniambia pia lolote. Lakini pia vile vile wewe ambaye unanisikiza pia nao unaweza ukafanya hivyo, kwa sababu siku ya kesho nitaanza na wewe kuweza kukupa shout zangu nyingi ambazo zinakuhusu pia, au sio? Tunamjua mtu ambaye anaitwa Alikiba, Kiba for real, mchizi wa Gero, Tanzania boy, lakini pia mwisho wa siku ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, anatokea katika nchi ya Tanzania. Ni celebrity mkubwa sana ambaye mara nyingi watu wamekuwa wakimcompare na Diamond Platnumz, na I think ya kwamba katika kumcompare kule kumekuja kumfanya mpaka Alikiba aonekane kwamba ana beef na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi kama wameshindwa kabisa hivi kuweza kuelewa ya kwamba wale watu wako poa au kama wana beef, kwa sababu mara nyingi hawajawahi kukutana katika masuala mazima ya kazi, lakini pia mwisho wa siku hawajaweza kuwa na ukaribu kabisa kama jinsi ambavyo wasanii wengine wanavyoweza kuwa na ukaribu hapa na pale, kuweza kubadilishana mawazo na vile vile pia kusaidiana katika matatizo zaidi tu ya kukutana katika misiba. Lakini pia all in all, wahenga sasa waga wanaongeaga mengi sana, na mwisho wa siku yale ambayo yanaongelewa na wahenga yanaweza yasi happen today, lakini yakaja kufanyika labda miaka kadhaa ambayo inayokuja huko mbele. Ni sio sana mwingi sana kuongea haya ninayoongea now, au ni sio sana mwingi wa kuweza kutengeneza kitu ambacho kilikuwa hakipo, lakini pia all in all tunatambua tu ya kwamba inaweza ikawa hivyo kwa namna moja ama nyingine, au pia inaweza isiwe hivyo. Lakini Diamond Platnumz ndani ya WCB hajawahi kumtumia kijana wake yoyote pia kufanya kazi yoyote na Alikiba. Ndio kitu pia ambacho watu wengi wakawa wanasema majamaa, kwa ile lifestyle ambayo wanaishi hakuna mtu ambaye anapatana na mwenzake hapa katika style kama hii hapa hivi, na mambo mengine mengi sana yakaweza kuhusishwa katika hilo, si ndivyo? Watu kama wakazidi sana kujiongeza hivi, lakini ikawa sokeso la sodeni, kwa sababu Diamond Platnumz pia kwa kipindi fulani cha nyuma alikuwa pia hayuko vizuri na baba yake ambaye ni baba yake mzazi. Na mwisho wa siku jamaa mmoja ambaye anafanya muziki hii ya Bongo Flava anaitwa Sungura alikuwa na kipaji, akaona kwamba hii fursa nikimtumia katika ngoma yangu baba yake Diamond Platnumz, mwisho wa siku hii ngoma itakwenda mjini, alafu nitapata mileage kubwa sana kuweza kusikizwa ngoma yangu. Akaamua kumtumia baba yake Diamond Platnumz, umaarufu na ustaa ukaanzia pale pale. So Alikiba sasa anakuja tena kuingia katika familia ya kina Diamond Platnumz, lakini kupitia mtu mwingine kabisa ambaye pia Diamond Platnumz haiko naye vizuri, lakini still ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya Diamond Platnumz pia vile vile akaweza kuwa katika dunia hii, na maanisha baba yake Diamond Platnumz. Kuna kipindi fulani hivi ambapo tuliweza kupiga story au kufanya interview na babake Diamond Platnumz kuhusiana na kwamba ni kolabo gani nyingine ambayo anatamani sana kuweza kuifanya, na mwisho wa siku babake Diamond Platnumz akaweza kusema kwamba anatamani kufanya kolabo na mtoto wake, akiwa anamaanisha Diamond Platnumz aweze kumsupport, akiwa na nyimbo ambayo babake anatamani mtoto anatamani babake aweze kuwepo, yeye yuko radhi kusimama kama baba original. Na vile vile akasema ngoma ya Diamond ambayo anaikubali sana kuliko nyingine ni ile ngoma ya Iyena. Anasema hapa kwamba pale mama Diamond alikuwepo na yeye angemchukua basi kama baba yake, baba OG, mwisho wa siku angefanya vitu vikubwa sana pale na ngoma ingezidi kunoga zaidi ya pale. All in all, ndo kitu ambacho baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz inawezekana aoni umuhimu wake, aoni sehemu gani ambapo anaweza pia kumtumia, sio mbaya kama baba akiweza kumove on na kuweza kwenda kutumika kwa watu wengine. Akaulizwa ya kwamba atajisikia vipi au atafanyaje endapo Alikiba angemuomba kufanya naye kolabo. Mzee akasema 100% yuko tayari kufanya ngoma na Alikiba, kwa sababu mwisho wa siku akifanya nyimbo na Alikiba, nyimbo hiyo itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu pia Alikiba naye ni mtoto wake kama jinsi tu alivyo Diamond, nikiwa namaanisha kwamba kiumri Diamond na Alikiba kama amepishana fulani hivi, lakini yule mzee pia yote anaweza pia kuwazaa na wakawa pia ni watoto wake. So akasema kwamba kweli ataenjoy na mwisho wa siku ataweza pia kusimama jukwaa moja yeye pamoja na Alikiba kuweza kupiga show, kwa sababu ni mtoto wake pia vile vile, na ni katika namna moja ama nyingine kuweza kumsupport, au sio? Mimi nikasema ya kwamba hii hapa isiwe deni wala isiwe kesi, ni dropishe mbele yako, alafu mwisho wa siku wewe comment yako ndo kitu kikubwa na cha msingi sana ambacho unaweza kukifanya ili mimi na wewe tuweze kujenga in one way or another, tuweze pia kujua kwamba hii hapa sasa inasomeka vipi, au ikikaa katika upande huu inakuwa ina sound vipi, au sio? Mimi sina mengi sana hivi, you just drop your comment hapo chini, alafu mwisho wa siku pia unaweza ukaniambia lolote, lakini usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako hiyo batani nyekundu inahusika sana. Once again unaibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele, kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Then janja wa kwanza kujienjoy mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen pia hapa ndani. African Ruben, Kenny the Conscious. Ni cheki pale mjini Twitter, Facebook na Instagram. Pale Facebook natumia Kelvin Reuben, au sio, yenye C mwanzoni. Lakini pia pale Instagram Kelvin yenye C mwanzoni Reuben. Pia katika mjini WhatsApp namba zimepita hapo chini, just ni cheki, alafu mwisho wa siku tuweze kushare madini mengi sana hapa mjini, au sio? Kama pia unaweza kuwa na birthday ya kwako, mimi nikakwambia kwamba happy birthday to ya, kama maji yamekuhusu hivi, kama rafiki yangu karibu sana ambaye anayefahamika kwa jina la Charles Ruben, nikwambia pia hongera nyingi sana kwako. Drop comment yako hapo chini na mwisho wa siku mimi nitaruka na wewe kuweza kukupa big shout out nyingi sana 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 zile ambazo umeweza pia kutumia muda wako na MB za kwako kuweza kusikiza paka right now. Kama sio mengi sana hivi ama nyingi sana kwako.